Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara nyingine ambayo Mungu imempendeza sana niweze kuzungumza na wewe kwa dakika chache. Kuna mambo ambayo huwa yana uwezo mkubwa sana wa kumzuia mtu kufika kwenye hatima. Mfano, jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa mwili. Jambo la pili, hisia. Leo nitazungumza vitu viwili tu, mwili na hisia. Hisia sio hisia, kuna mwingine hisia anawaza hisia ni ile ya hamu ya tendo la ndoa. Hapana. Kwenye maisha ukiendeshwa na kitu kinaitwa hisia unaweza kuishia pabaya. Lakini kuna maisha ukiukubali mwili ukuongoze unaweza kuishia pabaya. Kwa mfano, kila mtu anapenda kula. Hakuna mtu ambaye hapendi kula. Yeyote unayemuona anapenda kula. Lakini kuna manufaa makubwa sana mtu ambaye anafunga pasipokuwa anakula. Jambo la kwanza, anapunguza sumu mwilini, lakini mwili hautaki. Ina maana ukiuendekeza mwili vile ambavyo unataka, huwezi kufika mahali ambapo Mungu amepakusudia. Na unapotaka kuoa, usiangalie vile ambavyo unaviona vinatamanisha katika mwili na kila mtu anavitaka. Na ndio maana kila mtu mwenye kipato utakuta ameoa mke wa kawaida sana, haongozwi na hisia. Wote wanaoongozwa na hisia na miili ndio hawa ambao makanisani wanadondoka katika uzinzi. Ndio hawa makanisani ambao wanachelewa kuoa kwa sababu wanatumia hisia na mwili. Vitu hivi sio kanuni ya maisha, unatakiwa uviweke chini. Na ndio maana jifunze sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza, mwili utashangaa una react vibaya. Kwa mfano kwenye kufunga, mwili huwa hautaki sana. Lakini ukiwa unafunga na kuomba unamtafuta Mungu, kuna manufaa hata ukiacha ya kiroho, ya kimwili ambayo unayapata mwenyewe binafsi. Leo kataa kuongozwa na mwili. Leo kataa kuongozwa na hisia. Hisia ni mbaya sana, zitakupelekea pabaya. Mungu akubariki sana. Amen.